Kikosi cha Yanga tayari kimeshaondoka Dar es Salaam na kwa sasa hivi tayari kimeshatua Mtwara tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Namungo, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Disemba 7 mara baada ya kukamilika kwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons uliofanyika Disemba 4, ambapo Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Faisal Salum dakika za mwisho kabisa, dakika za jioni, na kuwafanya wananchi kuweza kuibuka na pointi tatu na zinazowafanya kuweza kurejea tena kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kikosi cha Yanga kinatarajiwa kucheza dhidi ya Namungo, mchezo ambao ni mgumu kwelikweli katika zile ratiba ya michezo saba ambayo Yanga wanatarajiwa kucheza katika mwezi Disemba. Na mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Namungo, wanatarajiwa kucheza mchezo wao wa kombe la shirikisho la Azam FA Cup, ambapo klabu ya Yanga itakuwa nyumbani kukipiga na moja ya klabu kutoka Tanzania ambayo inashiriki ligi daraja la pili. Klabu ya Yanga kwa sasa imeshawasili katika hoteli kubwa huko Mtwara tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Namungo. Namungo imekuwa moja kati ya klabu ambayo imekuwa ikiwapa ushindani upinzani mkubwa sana Yanga kulingana na matokeo yao wanapokuwa kwenye uwanja wa ukoo na Ngwanda sijaona uwanja wa Majaliwa uko mkoani Lindi, jambo ambalo pengine Yanga wanakabiliana na changamoto kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo safari hii, kulingana na kwamba wapinzani wao wanatarajiwa wanawakaribia kwa pointi na wanawafukuzia kwelikweli kwenye mbio zile za ubingwa. Habari njema ni kwamba Fiston Kalala Mayele atapatikana katika mchezo dhidi ya Namungo mara baada ya kusafiri na kikosi tayari kwa ajili ya mchezo huo. Fiston Kalala Mayele amekosekana katika mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons katika safu ya ushambuliaji, na nafasi yake alianza Clement Mzize, kijana huyo chipukizi, japokuwa aliweza kucheza vizuri lakini maji yalizidi unga. Bado Clement Mzize ameonekana kwamba ana mzigo mkubwa wa kuweza kuisaidia Yanga kulingana na bado ana vitu vingi vya kujifunza na ndio kwanza striker ambaye anachipukia. Hivyo Fiston Kalala Mayele atakuwepo tayari kwa ajili ya kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga dhidi ya Namungo. Habari njema kweli kweli kwa mashabiki wa Yanga mara baada ya kumkosa Fiston Kalala Mayele katika mchezo uliopita wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo bao la ushindi la Yanga liliamuliwa na Faisal Salum Fei Toto.